Kwa wakazi wa eneo hilo kuchukua tahadhari ili kujikinga dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa mujibu wa afisa mwandalizi wa shirika la utafiti la Excel Research Training Institute, Alex Muthiu, kaunti ya Pokot Magharibi imo kwenye hatari ya maambukizo ya ugonjwa huo huku ikiongozwa na idadi kubwa ya waathiriwa Bonde la Ufa. Regan Lemeguran na maelezo zaidi.
Wakiongozwa na mkurugenzi mwandalizi wa shirika la KUUD Excel Alex Muthui, kaunti ya Pokot Magharibi inaongozwa kwa idadi ya waathiriwa wa ugonjwa wa kifua kikuu, hali ambayo inahadharisha wakazi wa eneo hilo hata zaidi.
We have 40% of people that have TB that have not been diagnosed in Kenya because of those barriers that we are talking about, the community rights related barriers, gender related barriers, and also issues of legal and policy framework.
Ugonjwa wa TB huenezwa na viini aina ya mycobacteria na husambaa kupitia hewa. Akihutubia wanahabari nje ya majengo ya hoteli ya Kapenguria, Muthui ametoa ilani kwa wakazi wa eneo hilo kuchukua hatua ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huo. Kauli hiyo ikiungwa mkono na mratibu wa ugonjwa wa kifua kikuu gatuzi hilo, Daktari Tarus.
Pokot, ukiangalia ugonjwa wa TB ama kifua kikuu, tuko na wagonjwa kiasi. Katika kaunti za Kenya tuko katika zile kaunti ambao tuko na wagonjwa wengi kiasi wa ugonjwa wa TB. Kwa mfano mwaka wa 2021 tulikuwa na wagonjwa karibu 1500.
Shirika hilo kwa ushirikiano na Msalaba Mwekundu wametoa wito vilevile kwa kaunti hiyo kuhamasisha wakazi wa eneo hilo, wakiongezea kuwa wengi wao hawafahamu mbinu ya kujiepusha na maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Regan Migran, Look Up TV, Nairobi.